Tu inaanguka anachukua.
Zinaanguka nachukua.
Tunaingia patanisho na yule ambaye ningependa tupatanisha ametuma ujumbe akisema, jambo, naomba kupatanishwa na mume wangu ambaye tulikosana kwa sababu ya shilingi 200. Namba yake ni anaitwa Douglas.
Tusok.
Shilingi 200 ilifanya wakosane. Wacha nimpigie simu Bi Patricia nisikie anasemaje.
Please enter your participant.
Wewe leo utacheka mpaka saa 4 ile unaonekana.
Ai.
Haya Patricia, hebu shika simu yetu tusikie nini ilitokea hapo. Masaibu ya shilingi 200 ili tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Na halo? Oh, bado haijashikwa.
Hello.
Patricia, ati mlikosania shilingi 200.
Naam. Just imagine.
He? Ilikuwa kupatia ama ilikuwa umpatie?
Nilikuwa mgonjwa
Ulikuwa mgonjwa, eh?
ya sasa akapatia akanitia daktari kwa nyumba. Huyo
Akakuletea daktari kwa nyumba.
akaambia huyo daktari, daktari akamweleza ukiwa uko na 200 saa hii nipatie.
Mm. Mm.
Yeye akapatiana.
Akapeana.
Akapeana. Sasa licha ya hayo karibu 2 weeks mi sikuwa najua hiyo pesa ni deni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia hivi, ile 200 yangu, nikamwambia gani?
Mhm.
Akaniambia yenye nimepatia daktari.
Mhm.
Sasa
Mhm.
nikamwambia tunaona tumepanga safari tunaenda nyumbani, acha hii 200 nikanunulia, nikaongezea pesa zingine ninunulie mtoto viatu.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa naye akasema, akaniambia umbwa wewe kafia, akanislap kofi.
Ah. Mhm.
Nikamuuliza unanichapa sababu tu ya pesa ya shilingi 200 peke yake, na mimi kwa hii nyumba ndio na provide kila kitu.
Mm.
Akaniambia anza kusave time.
Atianza kusave time. Hebu ngoja kidogo Patricia. Huyu ni mume wako.
Mume wangu
Mmeoana kwa ndoa
miaka 4 na nusu.
miaka 4 na nusu. Your husband legally married.
Yeah.
Alitoa 200 wakati ulikuwa mgonjwa akapatia daktari.
Yeah.
Baadaye anakudai hiyo 200.
Yeah.
Ai Patricia hapo. Ai! Your husband.
Yeah.
Si boyfriend.
Hapana, tuko na mtoto mmoja.
Na pia hapo baadaye nimesikia ukisema wewe ndio breadwinner, wewe ndio una provide kila kitu.
Na provide kila kitu, na si ati anakosa kuenda kazi. Yeye anafanya kazi nzuri sana ya stima.
Mm. Na amekuachia mzigo wote, wewe ndio una provide kila kitu.
Ya hata chakula ikiisha kwa nyumba anakuja penye mimi nafanyia kazi, ananiambia chakula imeisha.
Mhm.
Ni maji ako na pesa haezi akatoa.
Mhm.
Alafu kuna time tena tulikuwa alileta sister yake kwa nyumba.
Mm.
Tukaanza kugorofishana. Sasa unajua bwanako inafaa kuwa security yako.
Mm, anafaa kuegemea upande wako. Mm.
Sasa yeye maneno yote yenye sister yake alikuwa anamwambia ilikuanga right kwake.
Mm.
Ikafika mahali mimi nikamwambia mimi nitatoka kwa hii nyumba, mimi niwaache, si ati baadaye mseme mimi nimewakosanisha, hapana.
Mhm.
Tena akanichapa. Mimi nikavumilia kama mwanamke, nikakaa kwa hiyo nyumba.
Mhm.
Sasa hii makosa ya 200 ndio ikakujia, akanichapa.
Mm.
Venye nilitoka kwa nyumba akanifuata penye nilikuwa nimepeleka mtoto, akaiba mtoto.
Mhm.
Mpaka saizi sijui hata sauti ya mtoto, sijai msikia. Nikimwambia niletee mtoto, yeye peke yake anajileta.
Huo ni mtoto wa umri gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Kwa hivyo hujui mtoto wako yuko wapi hata sasa hivi.
Hata saizi sijui penye mtoto wako.
Na wewe ulitoka nyumbani ukaenda wapi?
Nimeenda kwa sister yangu.
Ulienda kwa dadako. Okay, kwa hivyo mmekuwa mkiwasiliana tangu uende. Mmekuwa mkiongea tangu uende na bwanako.
Tumekuwa tu tukiongea, alafu ananiambia nirudi kwa nyumba.
Mm. Anataka kurudi kwa nyumba. Okay, kwa sababu ya time jibu tu maswali yangu. Una umri wa miaka mingapi?
Nina 29 years.
Wewe ni 20, uko 29.
Na yeye
Ako 32.
32. Na mna mtoto mmoja tu.
Yeah. Yeah.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi vile umeleta patanisho, unataka tumuongeleshe mrudiane ama unataka namna gani?
Nataka tuongeleshe turudiane.
Mnataka kurudiana.
Yeah.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu Bwana Douglas, sawa?
Poa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia hapo kidogo. Bwana Douglas.
Mm.
Na huyu mwanadada Patricia, unamjua Patricia?
Eh.
Amesema angependa muongee ili mrudiane kama bibi na bwana.
Mm. Eh.
Kwani hujammiss?
Huyo nimemiss, lakini
Umemiss lakini
huyo kuna vile alinikosea,
alikukosea sana.
tukajaribu kuongea, hata tukaongea nini nini, anakuwa mkali, anataka vita nini nini. Sasa mimi sasa tukaona hata nikajaribu kumfuata nini nini nini, lakini hakuwa anataka. Alafu marafiki zake ndio walikuwa wanamdanganya ama nini.
Oh, uende kama marafiki wako ndio walikuwa wanamdanganya, wanampotosha.
Eh.
Ah, okay. Yeye ametuambia hivi Ametuambia kuna siku moja alikuwa mgonjwa, alafu daktari akaitisha shilingi 200, wewe ukampatia hiyo shilingi 200, alafu baada ya siku kadhaa wewe tena ukaanza kudai hiyo 200.
Mm. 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 Mm.
Ikaleta shida, mkavurugana, mkapigana na ndio akaenda zake.
Alinibebea vitu akaenda.
Sasa tulikuwa tunashangaa, si huyu ni mke wako?
Mm.
Na umemtibu, umemsaidia kupata matibabu.
Hizo vitu anasema hiyo ni uongo bwana. Huyo yaani unaona vile alichukua vitu, watu wangu wakaanza kuingililia. Hata tulienda huko na watu wangu wake wakiwa, tukaongea tusuluhishe maneno, tukasuluhisha kusuluhisha kutoka hapa.
Hii ni baada ya hii kisa ya shilingi 200 ama kabla?
Baada wakati alikuja akabeba vitu.
Na hii shilingi 200 ilikuwa ni aje? Mbona unadai mke wako pesa na umemtibu jamani?
Hiyo ni uongo. Si mimi ndio nakwambia, huyo anaongeanga uongo sana. Mm.
Kwa hivyo baadaye ndiye akakubebea vitu.
Mm.
Oh, nyumba yote.
Nyumba yote.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi amesema anataka msahau hayo yote ili muweze kurudiana kama bibi na bwana.
Mm. Mm. Ni mara mingi hata tumekuwa tukiongea turudiana, lakini anaenda mnasikizana, akifika hiyo wakati sijui nani huwa anamadvise, anaruka anaanza matusi.
Lakini sasa hivi unajua ameleta hapa Radio Jambo. Unajua Radio Jambo anasikizwa Kenya nzima.
Mm.
Kwa hivyo akifanya upuzi mwingine tena Kenya nzima imesikia.
Mm. Mm.
Watu milioni 10 na wanamsikiza pale. Yuko hapa kwa line. Patricia.
Hello?
Hebu ongea na mzee.
Hello.
Eh.
Mambo.
Poa.
Nilikuwa nasema hivi, nataka turudiane, tuishi venye tulikuwa tunaishi awali.
Mm. Wewe ni mara ngapi umekuwa ukisema hivi? Hata nikakuja hapo kwa shop tukasikizana, ikafika wakati ukaniambia upate pesa, ukipata pesa utabeba vitu ulete kwa nyumba tuendelee. Ukapata ukaenda ukahama, ukazima ukusimu ushiki. Hmm. Sasa nitajuaje uko serious?
Mimi niko serious na Fidel ako wapi?
Ah. Wewe tuliana kwanza kama kumwana no. Hmm? Sindi na nango na.
Tuongee tu kitu. Sasa mimi sijui penye mtoto wako, wewe ukikuja unakuja peke yako.
Sasa wenyewe.
Mimi nataka turudiane, ulete mtoto penye ulimpeleka.
Si ndio mara ngapi nimekuwa nikikwambia hivyo?
Wewe unasema tu hivyo, lakini hata uleti mtoto, hata upige simu at least nikaongea na mtoto.
Kumleta wapi? Kumleta wapi na hakuna kitu kwa nyumba yenye nitamleta?
Ati?
Kumleta wapi na hakuna kitu yenye nitamletea hapa? Atalala wapi? Atakaa wapi? Atakula nini? Na hakuna hata stove.
Tulikuwa tumeelewana na wewe, ukimleta penye niko tunatoka hapo tukienda kwa nyumba.
Wewe nilikwambia ulete vitu ndio tuende, ama nilikwambia nini? Ukuje utampata.
Nitampata wapi?
Kwa hivyo
Mimi nataka nijue penye nitampata ndio turudi kwa nyumba.
Sasa wewe unapiga simu kwa ndio kusema rudiana ama tena tumeanza kesi ya wengine.
Si nilikuwa nataka turudiane. Sasa tutarudianaje na mtoto wewe ulimficha, haonekani mahali penye yako, yuko kwa.
Okay, wacha nikuulize Patricia.
Naam.
Unataka mrudiane ama unataka mtoto?
Hiyo hata hiyo ndio swali nashinda nikiuliza.
Nataka turudiane, alafu mtoto amlete penye niko tutoke hapo.
Ngoja ngoja ngoja. We bwana Douglas, ngoja kidogo. Okay, Patricia, unataka mtoto ama mnataka mrudiane?
Naam. Nataka turudiane tu kawaida, but akuje na mtoto penye tuko, abebe, tubebe vitu turudi tu wote watatu kwa nyumba.
Kwa hivyo Patricia, unahofia kwamba unaweza rudiana lakini asilete mtoto. Hii mtaishaje bila mtoto jamani kama mmerudiana?
Ujue huyo mtu, unaona huyo mtu nia yake?
Okay, Douglas, eh? Kwanza kabisa hata kama nia yake ni kupata mtoto, jua kwamba akiamua kuenda kwa Children's Department kesi itakushinda kwa sababu mtoto mdogo wa miaka 2 anahitaji kuwa karibu na mamake. Hiyo nakushauri kama mtu ambaye anajua sheria.
Ona,
Kwa hivyo
mimi sina shida. Yeye mtoto nitaleta aje penye amehamia na mimi sijui penye amehamia. Yeye alete vitu kwa nyumba.
Okay, kwa hivyo tufanye hivi. Okay, tufanye hivi ya. Tufanye hivi kwa sababu najua tunajaribu kupata suluhu hapa eh. Kwa hivyo tufanye hivi. Patricia, mbona wewe usitoke uende kwa nyumba yako, kwa boma nyumba yako, yani boma yako kwa huyu mzee.
Naam.
Alafu huyu mzee pia yeye aende achukue mtoto mahali ameficha, alete mtoto kwa nyumba ili muendelee kama bibi na bwana, mtoto yuko pale na wewe pia umerudi nyumbani.
Si ndio?
Lakini kama unataka mtoto Bi Patricia, si lazima ulazimishe bwana Douglas. Kuna njia za kisheria za kupata mtoto. Kama ameficha mtoto, enda polisi, uripoti, alafu kisha watakudirect kwa koti ya watoto, ile mahakama ya watoto, alafu uamuzi utatolewa. Wale yule jaji atasikiza aone kama wewe ndio unafaa kuwa mtoto ama bwana Douglas anafaa kuwa na mtoto. Wataangalia. Lakini mara nyingi sheria hupendelea mwanamke kwa upande wa mwanamke kwa sababu mtoto anahitaji mama. Unaelewa? Mtoto wa chini wa miaka 18 bado anahitaji mama kulingana na sheria. Kwa hivyo utapata kwamba unaweza kushinda hiyo kesi. Kwa hivyo kama unataka mtoto, fuata sheria, lakini kama unataka kurudiana na bwana Douglas, mimi nafikiri kwamba funga virago, enda nyumbani, mkae pale nyumbani, alafu mzungumze vile mtakuwa mnaendelesha maisha yenu. In the meantime, Douglas pia alete mtoto pale nyumbani na muendelee na maisha kama bibi na bwana.
Gidi, acha nikwambie, yeye hata tuliongea na watu wangu, akileta vitu kwa nyumba hatuwezi kaa wawili bila mtoto, lazima mtoto atakuja automatically. Hata next year inafaa aende shule. Na shindani kumwambia hivi, yeye anataka animpe mtoto akimbize, yeye ndio yaani nisiwahi muona tena, hivyo ndio huwa anasema. Yeye alete vitu, mimi juu hata mimi niko na haki ya kuwa na kuona huyo mtoto, si ndio? So yeye alete vitu kwa nyumba, mimi mtoto lazima atakuja. Hiyo mimi hata sina ubaya na yeye.
Okay.
Yeye ndio vitu alifanya ako guilty.
Aya, Bi Patricia.
Anaogopa ogopa.
Patricia, wewe unaonaje sasa?
Naam. Mimi nitarudi.
Utarudi nyumbani eh? Okay, alafu mkisharudi nyumbani pale pia mtoto aletwe na muendelee na maisha. Bado unampenda Douglas?
Eh?
Unampenda Douglas?
Mi bado nampenda.
Bado unampenda eh? Kama unampenda basi rudi nyumbani na Douglas, we pia uache kuficha mtoto. Huyu mtoto anahitaji mamake.
Ona.
Hakuna kitu naona. Enda ulete mtoto mara moja, Patricia rudi nyumbani na muendelee na maisha kama bibi na bwana. Sawa?
Sasa
Hakuna kitu kingine Douglas. Tena unataka kusema nini jamani? Mbona unataka kuharibu?
nataka kusema analeta saa, anakuja lini? Hiyo ndio hamjaona.
Oh, unataka kujua anarudi lini? Okay, Patricia unarudi lini?
Leo jioni.
Leo jioni. Amen. Leo jioni mara moja. Bwana Douglas, umefurahi?
Huyu ni mara mingi ashawahi ni promise unless kama nyinyi mmeinterview.
Anaongea na Kenya nzima sasa hivi. Unasikizwa Kenya nzima mpaka huko Lamu huko.
Sawa.
Mpaka huko chini, huko juu Lodwar, mpaka wapi, anasikizwa Kenya nzima mpaka Tanzania ya Uganda.
Lodwar.
Sawa. Kama amesema hivyo, si mimi niko na namba yako, nitakupigia kama ameleta ama hajakuja.
Utatupigia simu hapa Radio Jambo, usijali, na mara moja tutaona vile tunafuatilia hii kesi tena.
Haya, si amesema jioni, mimi sina shida.
Na amesema bado nakupenda bwana Douglas. Douglas, do you love Douglas?
Ndio nasema
Nakuuliza. Je, unampenda Patricia?
siwezi kuja kama
Douglas, nimeuliza swali, unampenda Patricia?
of course.
Of course. Okay, Douglas, kama unampenda Patricia, hebu mwambie maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali. Twende kazi.
Ya jioni
Mwambie Patricia ni hivi na hivi na hivi. Maneno matamu tafadhali Douglas, usiwe na roho ngumu. Tunajaribu kuleta furaha kati yenu na amani kati yenu tafadhali. Twende kazi.
mi nasema hivi.
Mwambie Patricia iko hivi na hivi, ama mama nani hivi na hivi na hivi.
Patricia, mi nasema hivi. We chukua, mi si kufukuza kwa nyumba, wewe ndio ulibeba vitu ukatoroka. We rudisha vitu na mi sijakukataa. Na yeye rudisha vitu jioni, mi nilete mtoto tuendelee na maisha. Hata hakuna kesi hapo.
Yaani Douglas, hiyo ndio maneno matamu jamani. Douglas. Dagi. Dagi. Hiyo ndio maneno matamu.
Mimi bado si hata mi nampenda bado.
Simwambie jamani, simwambie.
Simwambie jamaa.
Dagi. Hebu ambie Patricia nampenda tafadhali.
Ya kuja tutaongea hiyo ingine. Ya
Dagi sikuachi. Hebu ambie Patricia unampenda.
Patricia nakupenda. Na yeye hajasema.
Atasema yeye. Haya. Turudi Patricia. Patricia. Halo Patricia.
Naam.
Hebu ambia mme wako Douglas maneno matamu tukimaliza patanisho. Twende kazi.
Hello. Baba Fidel. Mi bado nakuhitaji na bado nakupenda.
Sawa, wewe uko sure utaleta vitu ama ni ile mchezo mchezo hivi?
Sasa huyu Douglas, wewe hii mali yako ndio unakufia. Mke wako anakuambia nakupenda, wewe kuleta vitu ndio unakufia.
Ya akileta ndio tunaendelea kuishi, ndio mapenzi inaendelea.
Mm.
Ama
Hey.
au sema tu inakombali hivyo.
Mm. Haya, mkutane jioni na mtuambie vile mambo itaendelea pale, sawa?
Nitakupigia kesho nikuambie kama.
Asanteni sana na.